Kuku ndani ya nyumba, ingekuwa ni wewe umewekewa mavi ya kuku ndani ya nyumba, ingekuwa ni raha.
Huyu wankuja asubuhi asubuhi, yeye na shughuli yake kuja niamkie hapa, nimewekea mavi ya kuku kwa nyumba yao. Tena mambo yaliyofanyika mwaka uliopita Januari najaletwa leo, na hata ikuwa mimi nimesingiziwa tu.
Ah, majirani nini? Huku na huku kelele, kuna shida gani?
Yeye mwenyewe anajua kila alinifanyia ni mavi ya kuku ndani ya nyumba yangu, nataka ujue ni nini. Ingekuwa ni wewe mwenye chifu, ungekuwa umewekewa ndani ya nyumba mavi ya kuku, ingekuwa ni wewe umesikia raha kama wewe mzee mwenye chifu.
Lakini kuna kelele, mwaka unaanza, shida ni nini? Kelele huku na huku.
Hawa hawakujaniamkia na asubuhi, wajaniambia mimi niliwekea mavi ya kuku kwenye nyumba zao, sijui mitungi yao, masufuria yao, hakupikiki, hakukaliki, hakulaliki. Nikuja fatu asubuhi najaambiwa mambo ya mwaka uliopita, ikuwa naambia mwaka
Na hiyo kitu ilianza lini?
Ilianza Januari.
uliopita. Sasa nikuulize, hayo mavi yaliyowekwa mwaka uliopita mpaka leo bado yako kwa nyumba?
Januari.
Ukuja niamkia na asubuhi mimi?
Yako ingekuwa ni wewe mwenyewe.
Ah, tulieni, tulieni, acheni kelele. Tukae ndani tusuluhishe hili jambo.
Haya, tuingieni kwa nyumba yangu tusuluhishe.
Hata kuna joto.
Mutakaa mtalalamika joto, leteni fani muweke.
Sasa tunaanza moja kwa moja, tuanze na mwenye nyumba. Tatizo lilianzaje?
Mimi hapa nilivyokuambia, nimekaa na asubuhi asubuhi mwenyewe, maana mwaka mpya unaanza, nimekuja mkiwa mara nimeweka mavi ya kuku kwa nyumba za wenyewe. Hata ikuwa mimi nifanya kusingiziwa tena hayo yaliyopita mwakani huko Januari, hajaletwa leo, mwaka unaanza, mwaka mwingine.
Na mwaka unaanza.
Ingekuwa ni wewe umewekewa mavi ya kuku au mavi ya mtoto, ingekuwa ni wewe ungasikia haki.
Na una hakika gani ni jirani?
Niko na hakika kwa sababu niko na jirani wangu na najua ni yeye.
Majirani wako wengi.
Majirani wako wengi, ingekuwa ni wewe mzee mtaa, ungatoa mavi ya kuku ungesikia raha ndani ya nyumba yako.
Wewe uliniona mimi nikikuwekea mavi ya kuku?
Nilikuona vizuri sana.
Uliniona hivi na macho yako mawili yote mawili, ulikuwa umeyafungua
Dirisha yako haina mlango.
Majirani, hebu kwa ishara mkono tusalimiane.
bado mpaka kieleweke. Mimi mwanzo niliweka lini mavi kwa nyumba yake?
Kieleweke. Kwanza mimi kimewaka moto kwa
Kieleweke.
Haya, nawaomba kwa ishara.
sababu ingekuwa ni mwenye nyumba kimewaka moto.
Mwaka unaanza, mwaka unaanza, nyamazeni. Tusuluhishe hili jambo. Sasa mwaka unaanza na mfai kupiga kelele huku na huku. Mwaka ukianza na kelele, itakuwa mna kelele mwaka mzima na itakuwa mnagombana mwaka mzima.
Mwaka mzima sio mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Ingekuwa ni wewe mzee mtaa ungetangaza kila mahali,
Nyamaza! Nyamaza! Acha kupiga kelele.
Hivi mzee mtani kuulize, uwe analalamika vyombo vilikuwa mavi jana, yakuja hiyo jana, nasubiri mwaka mwingine ndio yaje niambia. Hivi nikwambie nilikuja kama mimi mingine ambayo vyombo kuviosha.
Na Januari
Si hapa vyombo vina
Wanunulia sabuni kitu cha kwanza. Wanunulia sabuni.
wewe vyombo hukuosha
Hawa
Nyamaza basi, nyamaza.
zamani. Ukiosha vyombo bado vina mavi.
Sasa itabidi msameane ili mwaka mwanze kwa
Malizeni drama.
mimi hata nimemsamehe.
kusameana.
Mimi nimemsamea, sitaki kuanza mwaka nikiwa nina hasira za mtu.
Nimekusamehe.
Zana na mtu, mmepigana na mtu. Sasa ndio wakati mwema kwenda kumwambia mtu nisamee. Tunaanza mwaka mpya, usianze mwaka ukiwa bado una hasira moyoni. Amen. Tumalize.
Haya.